And of course tutakuwa unaendelea kutupata kwa uzuri kabisa kutokea hapa hapa kwenye jumba la sinema. Niite JSP JSP that is my name, ndo jamaa kwamba ni make sure nakuletea hizi taarifa na habari mbalimbali ambazo zina make headline na kutrend kwenye mitandao ya kijamii bila kupoteza wakati. E bana, tunafikiri tutakuwa tunafahamu mgogoro ambao unaendelea sasa hivi basi katika demokrasia ya Kongo, ambapo kuna mapigano ambayo yanaendelea kati ya M23 na jeshi la Congo DRC, ambapo inasemekana basi katika vita hiyo ama katika mapigano hayo kuna serikali ambayo imeshikilia katikati mchakato mzima, ambapo inasemekana Rais Kagame wa Rwanda anaonekana akisupport M23 kwa kiwango kikubwa kabisa. Hizo ni za chini chini ambazo zinasemekana, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kwa asilimia zote inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu haiwezekani kikosi ama kundi la waasi ambalo haliwezi kupata support sehemu yoyote likaizidi jeshi la serikali. Lakini hii kwa mara ya kwanza tumeona kikosi cha waasi basi kimeweza kuwazidi jeshi la serikali. Namna gani ambavyo tunaona wao M23 wamejipanga, wana vifaa vyote vikubwa vya kivita, wana magari, wana kila kitu ambacho kinahisiwa serikali ya Rwanda inachangia kwa namna moja ama nyingine. So sasa hivi changamoto zimekuwa kubwa sana katika mji ama katika nchi ya Kongo, kwa sababu hususan katika maeneo ya Goma inaonekana basi uvamizi wa M23 umekuwa mkubwa sana. Baadhi ya maeneo tunaona uvamizi umetokea, watu wamekufa, lakini pia baadhi ya wanajeshi kutokea mataifa mbalimbali ambao walienda kuwasaidia jeshi la Kongo nao basi wameweza kukamatwa mateka kwa sababu wao walikuwepo katika miongoni mwa wanajeshi ambao walisaliti amri ama tunasema walisalenda, walinyosha mikono juu na baadaye kukamatwa basi na M23, lakini mwishowe wakaamua basi kuwafanyia fair play na kuambia warudi kwenye nchi zao kwa sababu wao walienda kama Umoja wa Mataifa. Lakini mpaka dakika hii ambayo naongea solution kuu haijapatikana bado, lakini M23 wameendelea kusisitiza wataendelea kupambana mpaka wahakikishe wanamng'oa rais wa Kongo, kwa sababu inaonekana kuna vitu bado ambavyo hawajakubaliana. So bara litakuwa linaendelea, lakini pia na chini chini pia jeshi la South pia inaonekana wanaweza wakafanya chochote kuhusiana na hapo katika huo mgogoro. So usiendelee kuondoka, endelea kubaki hapa hapa kwenye jumba la sinema, kwa sababu nitaendelea kukuletea update na stories zote ambazo zina make headline. Ulikuwa na mimi JSP Jaspizo. Tukutane muda mwingine na wakati kama huu hapa. Bye bye, ciao.